Kunifanyia mimi vurugu na kunipiga. Kwa hiyo sio kemeo na viongozi wa timu husika, tafsiri yake ni kwamba wao ndio wanawatuma wao kufanya hivyo. Ndio maana toka nimefanyia mimi, hakuna kiongozi wa Yanga yote alitoka hadharani kukemea hiyo tabia chafu na ovu ambayo imenajisi mpira wetu wa Tanzania. Kwa kama haipo hali hiyo, maana yake wao ndio wamehusika na moja nyingine kumtuma huyo mlinzi wao kunifanyia mimi vurugu na kunipiga. Kwa hiyo ndio maana nasema ili kukomesha vitendo hivi vinaanzia kwa wahusika wenyewe wa vilabu.
Karibu ndani ya Like Media, wakati ambapo takupa nafasi ya kuweza kufahamu mambo mengi sana ya kimichezo, taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika vyanzo mbalimbali vya habari. Basi vyote unavipata hapa na unapata kile kitu ambacho kinakustahili kabisa kukipata. Na tumepata taarifa juu ya mashabiki wa Simba ambao wameungana pia na mashabiki wa Yanga kwenda kwa kamanda Jumanne Muliro kwenda kumpelekea kuhusiana na mchakato wa kuna wanachama ambao wanapigwa viwanjani, mashabiki na vitu kama hivyo. Kwa upande wa mashabiki wa Simba na upande wa mashabiki wa Yanga, wao wameungana kwa pamoja kuelekea kwa kamanda Muliro. Kuna shabiki mmoja wa Yanga anaitwa Kizinga, shabiki wa Yanga anaitwa Kizinga, lakini pia kuna shabiki mwingine anaitwa Mandala ambao wameungana moja kwa moja kwenda kwa ajili ya kuhamasisha mashabiki wengine ili waweze kuungana pamoja na kupinga hili swala. Lakini katika hili swala ambalo mashabiki wanapigwa viwanjani, moja lilimpata shabiki wa Simba ambaye ni Mohamed Dr. Mo, wengine wanamuita Dr. Mo kwa maana Dr. Mohamed Hamisi ambaye tunaungana naye hapa tuweze kuzungumza pengine mapokezi ya hili jambo ambalo siku za hivi karibuni limekuwa likichukua sura mpya kila siku. Yeye anasemaje kuhusiana hiki? Dr. Mo, kama unanipata hapo ulipo.
Nakupata Israel.
Mambo vipi?
Salama, habari za kazi?
Safi, mambo yanaenda?
Safi, niambie.
Sauti yako iko chini kidogo, watu wakusikie kwa ukubwa.
Nakupata Israel, nakupata Lugano.
Sawa sawa. Kuna swala ambalo lilikutokea, najua ni swala lako liko kama sio polisi basi mahakamani. Pengine utujalie swala lako lile ambalo la kupigwa na kiongozi wa Yanga mpaka sasa hivi likoje?
Kwa sasa hivi siwezi kulizungumzia sababu liko chini ya vyombo vya dola, lakini inakwenda vizuri tu, suni haki itapatikana.
Suni kwa maana ya muda gani?
Muda si mrefu mambo yakikamilika, haki itaweza kupatikana.
Ni lini ambapo ulikuwa umeshtaki na pengine tuangalie muda ambao umekaa bila kuitwa mahakamani au polisi kuweka hili jambo sawa sawa. Ni muda gani toka umeenda kushtaki?
Sio muda mrefu, kwa sababu ilitokea mwezi uliopita.
Okay.
Ilitokea mwezi uliopita, kwa hiyo sio muda mrefu sana. Kwa hiyo
Ya, weka simu yako vizuri, naona kama unapotea hewani.
nasema sio muda mrefu kwa sababu ilitokea mwezi uliopita, kwa hiyo sio muda mrefu, na nadhani mambo yakikamilika ya kitaratibu za vyombo mambo yatakwenda sawia. Kwa sasa siwezi kuzungumzia chochote kwa sababu liko chini ya mikono ya dola.
Okay. Lakini wakati kwako lilikuwa limetokea hilo, kuna pia lilitokea kwa Mchome, lilitokea kwa wengine, nao ushawahi kubainisha kabisa kwamba kuna waandishi wa habari ambao walishawahi kuvunjiwa mpaka kamera zao, na ukabainisha kwamba ni tukio, ni mambo ambayo yamefikia kwa hatua ya ukubwa kabisa. Lakini kuna mashabiki ambao wameungana kwa pamoja, kwa maana mashabiki wa Yanga pamoja na mashabiki wa Simba kupinga hilo swala. Lakini hatua kubwa ambayo inaenda kufanywa sasa hivi ni maombi ya kwenda kwa kamanda Jumanne Muliro ili kumpelekea hiyo taarifa na kuonyesha kwamba umoja wao kama wao wana msimamo wa pamoja kupinga hicho kitu. Pengine mtazamo wako wewe unapokeaje ushauri huu? Manake Mandala pamoja na Kizinga wao wameungana kwa pamoja na kuhamasisha mashabiki wengine ili waende viwanjani. Hao ni mashabiki wa Simba na Yanga, lakini wameungana kwa pamoja. Kwa upande wako kama dokta na mwanga wa hili jambo, unalipokeaje?
Mashabiki wa Simba na Yanga kuungana kukemea uozo na uovu kama huu ambao ulitokea viwanjani au ulikuwa unatokea viwanjani hapo awali ni jambo jema la kuungwa mkono na wadau wote wa michezo, kwa sababu linaleta afya na usalama michezoni. Wao kama wadau wakubwa wa soka katika taifa hili, kwa sababu Simba na Yanga ndio mashabiki na timu zina fan base wengi, zina mashabiki wengi wakubwa. Kwa hiyo kama mashabiki wa Simba na Yanga wameona hili jambo linapaswa kukemewa kwa mikono miwili kwa umoja wetu au kwa umoja wao, ni jambo jema la kuungwa mkono na kuungwa mkono na wadau wengi, kuanzia vyombo, wadau wa michezo na mamlaka Husika. Kwa hiyo kama hilo limefanyika ni jambo jema na linapaswa kuungwa mkono. Mimi nimepokea positive kabisa.
Na pengine ni mawazo gani ambao kama shabiki wa Simba mwathirika mkubwa kwenye jambo hili na harakati hizi unapozisikia, pengine una mawazo gani? Kitu gani kifanyike zaidi, kwa sababu ni hatua kwenda kwa kamanda wa kanda maalum wa Dar es Salaam Jumanne Muliro, na wewe ungeshauri kitu gani pengine ende kwa upana zaidi ili kuleta manufaa zaidi hata kwa vizazi vinavyokuja, ajue kwamba mchezoni sio sehemu ya kupigana?
Cha kwanza ni kuanzia kwenye vilabu vyenyewe, kupitia viongozi wa vilabu, wasemaji, wenye viti, marais na watendaji wakuu wa vilabu, wakikemea watu wao wanaowaongoza kwamba hawapaswi kupigana kwenye maeneo ya michezo. Tushangilie kistaarabu, tuzodoane au tutaniane kistaarabu, na kama utani kushinda ni vyema ukafuata taratibu pasipo kudhuru mwili wa mtu. Ile ingekuwa jambo la msingi kwamba vilabu vyenyewe vikaanza kukemea mashabiki ambao wanawaongoza. Baada ya hapo vyombo vya dola vikawa vinatoa elimu elekezi, semina ya mbalimbali za walinzi wa vilabu hivyo wanaolinda viwanja na wanaolinda klabu zao, klabu zetu michezoni, kuwaelekeza namna njema ya kuweza kudili na watu na mashabiki kama sisi, njia bora ya wao kuinteract nao, kuengage nao, sio kupambana nao au kubishana nao, ni kuchukulia kila kitu positive. Hiyo nao pia itasaidia. Tatu, semina na elekezi kwa mashabiki wa vilabu vyote kujua na njia bora ya ushangiliaji ni ipi ambayo haitokumkwaza mtu wala kumdharau mtu wala kutukana na mtu. Obvious, ukiangalia mimi sikumtukana na mtu siku ile, lakini nilipigwa. Kwa hiyo hilo pia nao linaweza likasaidia kwa moja au nyingine, mamlaka zikishirikiana na TFF, bodi ya ligi, lakini pia vyombo vya dola vya ulinzi na usalama, lakini pia klabu kwa ujumla, wanachama na mashabiki wote, tukiwa lengo letu ni moja, kukemea vitendo kama hivyo. Sidhani kama kuna mtu anaweza akakiuka na akaendeleza kuleta vurugu au kuleta hali ambayo itatoa usalama kwa watu michezoni.
Kwa hiki ambacho nakizungumza Dr. Mo inanipa picha kwa sababu tukio ambalo lilikuwa linatokea nilikuwa ni mbele ya afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe. Lakini yeye akaja tu akaambia achana naye, achana naye, akaondoka. Lakini hukusikia pengine chochote kimezungumzwa na uongozi. Pengine wewe ulipokeaje ile, na hicho unachokisema pia kina mahusiano na hicho ambacho kilitokea siku ile kwa Ali Kamwe kuchukulia poa kwamba jambo limeishia hapo, lakini bila kujua athari zake zilikuwa ni nini?
Vitendo kama hivyo visivyokemewa na viongozi wa timu husika, tafsiri yake ni kwamba wao ndio wanawatuma wao kufanya hivyo. Ndio maana toka nimefanyiwa mimi, hakuna kiongozi wa Yanga yote alitoka hadharani kukemea hiyo tabia chafu na ovu ambayo imenajisi mpira wetu wa Tanzania. Kwa kama haipo hali hiyo, maana yake wao ndio wamehusika na moja nyingine kumtuma huyo mlinzi wao kunifanyia mimi vurugu na kunipiga. Kwa hiyo ndio maana nasema ili kukomesha vitendo hivi vinaanzia kwa wahusika wenyewe wa vilabu, wa viongozi, wanachama, mashabiki, lakini pia mamlaka, BMT, bodi ya ligi, TFF na vyombo vya dola, wote tukishirikiana kwa pamoja tunaweza kukomesha vitendo hivi vya kiovu visiendelee kuwepo katika mazingira haya. Vitendo hivi vinaathiri mpaka waandishi wa habari ambao pia nao sehemu za michezo ni sehemu ya maeneo yao ya kazi, kwa nao pia wanaathirika, lakini kwa sababu hawana sauti ya kupaza wameshazoea kunyanyasika, nao pia wameamua kuishi maisha yao ya kunyanyasika.
Bila shaka umegusia pia TFF, unahisi pengine kulikuwa na haja hata klabu ya Yanga ingepata adhabu kutokana na kile kitendo ambacho afisa wake alikifanya, kwa maana ya kiongozi wa klabu ya Yanga kwenye maeneo ya ulinzi? Ilikuwa na haja ya TFF pia kulibeba hili swala na kuliona kwamba huyu mtu anastahili kupewa adhabu au klabu yenyewe?
Kabisa, wakipewa hata onyo la kuonya, hata kwa barua, hata kwa maneno, ndio hoja ni onyo tu. Onyo inakupa commitment kwamba okay, kile kitu ambacho nilikifanya kilikuwa sio kitendo cha kiungwana. Kwa ukishapata onyo kutoka kwa mamlaka, inakurejesha kwenye commitment, unakuwa na uwajibikaji kwamba okay, kumbe nilikosea, sitakiwi kufanya vile, ningefanya hivi. Kwa hata onyo lingetoka kwa TFF au bodi ya ligi ingekuwa ni uzito kidogo kwa hili jambo ambalo limetokea.
Dr. Mo, unaweza ukawaambia chochote kwa maana ya Mandala lakini pia Kizinga, wale ambao wamefikiria hiki kitu kuona kama ni harakati sio kwa upande wa Yanga tu, kwa upande wa Simba, kwa sababu kama ni upande wa Simba pia tumeshuhudia Mchome Mapovu naye alipigwa, tumeshuhudia baadhi ya watu pia wakipigwa kwa upande wa Yanga ambao pia hawakupaza sauti. Sasa harakati hizi ambazo zimeunganisha pande zote mbili, Simba na Yanga, ungewaambia nini hasa kuhakikisha jambo linakamilika na ushauri wowote kwa mtu kama Kizinga lakini pia Mandala ambao wao kama mashabiki wameungana na kutengeneza hili wazo?
Mimi niwapongeze kwa wazo hilo na kwa hiyo kwa hilo jambo ambalo wamelifanya, jambo jema, na wameonyesha umoja, wameonyesha kuguswa, sio kwa sababu tu Dr. Mohamed ndio alifanyia hivyo, ni kwa sababu ya mashabiki wengine pia mpira aliguswa, kwa hiyo wameamua nao pia kuonesha ukomavu, kuonesha umoja, mshikamano na kuona kwamba kuna haja ya kufanya hivyo. Ni jambo jema, niwapongeze sana kwa maamuzi haya na kwa ile ambao wamelifanya. Ni jambo ambalo linapaswa kusapotiwa na kila mtu na kila mdau wa soka.
Kwa hiyo unawaambiaje sasa mashabiki wa pande zote mbili, hasa upande wa Simba ambao pengine wanaweza kuchukua tafsiri tofauti au upande wa Yanga achukua tafsiri tofauti?
Mimi nachoambia tu kwamba yanapotokea mambo kama haya yanakuwa yanamulika, yanakuwa yanatoa mustakabali wa pande zote mbili. Kuungana sio jambo baya. Wameungana kwa sababu ya kutetea uovu unaofanyika kwenye viwanja vya mchezo. Simba na Yanga sisi sio maadui, ni watani wa jadi toka enzi na enzi. Kwa hiyo kuungana kwa jambo hili sio jambo baya, kwa wasiochukulie kwa tafsiri mbaya, hapana. Ni kwa sababu tu wanataka kukemea jambo fulani kwenye jamii ambayo wao ndio wahusika wakuu, Simba na Yanga. Kwa bila kuungana kulikemea hili, sidhani kama tunaweza kulimaliza.
Basi nikushukuru sana Dr. Mo kwa kuungana nasi na tumepata chochote kutoka kwako kama mwathirika namba moja, pengine unaweza kusema hivyo kwa sababu yayo yote yanatokea mara baada ya kupigwa wewe na mengine yameanza kuonekana kama yanaenda kuleta impact hapo baadaye. Nikushukuru sana.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Naam, nilikuwa napiga story na Dr. Mo ambaye ni shabiki wa Simba akizungumza yale ambayo alikutana nayo, lakini harakati hizi ambazo zimefanyika sasa hivi kwa maana mashabiki wa Simba na Yanga kuungana pamoja kwenda kwa Kamanda Muliro kwenda kutoa taarifa na misimamo yao ya umoja wao kukemea na kuondokana na swala zima la mashabiki kupigwa viwanjani. Nikushukuru sana ambao unachagua Like Media wakati wote, comment na kulike wakati wote, basi ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo zinatoka hapa. Chao.